Na mambo ambayo ni utajiri kwetu, lakini kwa upande mwingine ni hasi kwa mazingira. La kwanza, utajiri wa ng'ombe tulionao ni utajiri kwetu na ni fahari yetu wana Tabora, tuna ng'ombe hawa ndani ya Tabora. Lakini ng'ombe wale ni hasi kwa upande wa mazingira. Kilichotokea kwa wenzetu Shinyanga ni nini? Makundi ya ng'ombe yale kwa maelfu yakikanyaga ardhi yanaharibu ule mfumo wa ekolojia wote. Na kukanyaga kule si kwa mara moja, ni kwa kila siku. Nyinyi wafugaji mnajua maeneo wanayopita ng'ombe au zizi la ng'ombe lile la kila siku, ukiacha kinyesi kile kinachofanya chepechepe pale kwenye zizi, ardhi ile inakuwa ngumu, hujapata kuona. Ni kwa sababu ya kukanyagwa kila siku. Sasa ile kukanyaga inaharibu mfumo wa ekolojia ulioumbwa huko ardhini, unaotengeza maji, unaotengeza ubaridi, unaotengeza nini, unaharibika kabisa. Kwa hiyo ni utajiri, lakini tusipotumia vizuri unaharibu mfumo wa ekolojia, mfumo ambao mzunguko wake unakuja tena kuleta madhara kwa hawa hawa walioharibu, akina ng'ombe, lakini na wanadamu, kwa sababu kutakosekana maji, kutakosekana ardhi nzuri ya kilimo, kutakosekana mambo kadhaa yatakuwa hayo. Kwa hiyo ni utajiri, lakini tuutumieni vizuri, tujipangieni. Tuna mabarabara mazuri sana na tuna matajiri ambao wana magari mazuri sana. Mabarabara yetu yamejengwa na shoulders zile za kupaki magari. Tukiona kwamba hizo ndizo parking za kutengeneza malori na kumwaga diesel katika maeneo yale, mabarabara haya tunayaharibu, tunaharibu mazingira. Diesel si rafiki wa barabara. Kwa hiyo tuna fursa nzuri ndani ya Tabora, lakini je, tunaitumiaje? Fursa ambayo inatuunganisha na kila mkoa na wilaya zetu zote zimeunganika, inaturahisishia kupeleka usafiri na usafirishaji wa watu na mazao, biashara zinakuwa, lakini tunazitumiaje? Fursa nyingine tulionayo ni idadi ya watu. Tabora, mikutano yote niliyokwenda, population ni changa mno, vijana wengi mno, watoto wengi mno. Sasa watoto hawa na vijana hawa wanakuwa, tusipowaweka vizuri kutunza mazingira, watatuletea uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tujue tunawapangaje, matumizi ya watu wetu tunayawekaje, population inayokuwa tunaipelekaje kwenye matumizi ya mazingira. Muhimu ni utajiri, tuna watu wengi, ni utajiri, lakini tunautumiaje? Kwa sababu watu nao pia ndio waharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tuangalie vijana, ili bomu la vijana tunalitumiaje kwenye kutunza na kuhifadhi mazingira yetu, tunawapangia shughuli gani? Ndio yale tuliosema, halmashauri 10% zile zinawafanyia nini, zinawapangia nini vijana ili wasiende kuharibu mazingira. Lakini ndugu zangu, mazingira hayana kanisa, hayana msikiti, hayana jamati. Ukiyakosea yanakupa adhabu moja kwa moja. Tumekausha vyanzo vya maji, maji hayapatikani. Tumekata miti, joto limepanda. Wadudu wavamizi wa mazao wanakuja. Wadudu wale walikuwa wakae kwenye misitu mikubwa huko, ndio makazi yao. Tumekata misitu, wanakuja kwenye mashamba. Tunalia, oh, mahindi yameingiliwa na wadudu, oh, sijui mafunza, oh, wale walikuwa na makazi yao huko, tumeyabomoa, wanakuja huko. Maendeleo kwa ujumla ni kulinda mazingira. Hata elimu yetu ni kulinda mazingira. Bila mazingira hakuna vitu. Sasa niseme ni kazi ya nani sasa kulinda mazingira ili Tanzania ifike kule? Ni kazi yetu sote. Sasa tunapozungumza uchumi wa viwanda ili tuende uchumi wa kati, kuna mambo ya kuangalia. Uchumi wa viwanda ni umeme, na bila ya kuweka mazingira umeme hatutaupata. Kama unavyojua, serikali sasa tunajenga bwawa kubwa kule Rufiji ili tupate umeme wa kuwaka, vijana wanasema 24/7, wiki nzima, masaa 24 bila kukatika, ili viwanda vifanye kazi na mambo mengine yaendeshwe, Tanzania isikatike umeme. Sasa bila kutunza mazingira, lile bwawa maji yanayotakiwa kule lijazwe ili umeme utengenezwe hayatakuwepo.
Nyinyi na mikoa mingine, Morogoro, Iringa, Mbeya na wengine wote wanaochangia kule, tunapita kuyasema haya ili tupate umeme wa kutosha. Lakini suala la viwanda ni maji pia. Viwanda bila maji hakuna viwanda. Mikoa mingi ina vitu vizuri, lakini viwanda haviendi, hakuna umeme, hakuna maji. Na viwanda vinakwenda kwenye maeneo kwenye umeme na kwenye maji. Kwa tukilinda mazingira utapata maji ya kutosha, tutakuwa na viwanda vya kutosha. Ni kutumia fursa zinazowazunguka. Fursa zinazowazunguka. Watu wa Tabora, nyinyi ni wafugaji wa ng'ombe wengi tu, wafugaji wa mbuzi, nimepita nimeona mpaka kondoo, kuku ndio usiseme. Hebu chukulieni kila mwana Tabora atoe kuku wawili tu, tutengeneze mfuko wa mazingira ndani ya Tabora, kuku wawili tu. Na kama sio kila mwana Tabora, basi kila familia kuku wawili, thamani yake iingize kwenye mfuko wa mazingira Tabora. Na mfuko huo uwe na watu viongozi ambao watahakikisha, sio viongozi hawa huko peke yao, hapana, ni nyinyi wenyewe wana Tabora mnachaguana, hawa waangalie mfuko wetu.